Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes. Mungu ametupa neema leo tujifunze kitu cha tofauti kidogo. Leo tunaenda kujifunza ufanyeje umpokee Roho Mtakatifu, Roho wa kweli kirahisi. Wengi tumejua mbinu nyingi nyingi, lakini leo nataka nikufundishe kwa namna ya tofauti ili kusaidie pia. Mamilioni ya watu hawajui siri, ndio maana hawatembei katika nguvu ya Mungu. Na ukitembea bila nguvu ya Mungu, ina maana wachawi, waganga, washirikina ni rahisi sana kuchezea. Ukitembea bila nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu, ni rahisi sana kushinda tamaa za mwili, kushinda dhambi. Ukitembea bila nguvu ya Mungu, ni rahisi sana kufanya maamuzi yasiyo sahihi na kukata tamaa na kuchoka. Sasa haya mambo yatakusaidia ili ujazwe kirahisi mno. Na hizi mbinu tumekuwa tukizitumia, mimi nikiwajaza watu, lakini pia watu wengi pia wamekuwa wakitendewa na Mungu mwenyewe kirahisi. Cha kwanza ni lazima uwe umeokoka, Yohana 3:7, Matendo 2:38 na Yohana 2:38. Uwe umeokoka. Lakini cha pili, uwe na shauku au kiu ya hiyo karama au ya Roho Mtakatifu, Mathayo 5:6 na Yohana 7:30. Lakini cha tatu, amini huo ubatizo. Amini kwamba unaweza kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Wengi tunakuwa duniani hatudhani kama Roho Mtakatifu anaweza kutubatiza, kwa sababu ni kitu ambacho muda mwingine huoni kwa macho. Lakini kumbuka, vitu visivyoonekana pia vimeumbwa na vipo na vina nguvu kuliko hata vitu vinavyoonekana. Maana chochote unachokiona kinaonekana kimetokana na kutoonekana. Chochote unachokiona kimejengeka, ina maana kilianza na wazo, ina maana kutoonekana kwa kitu kulikuja kuleta kitu kile kionekane. Soma kile kitabu cha Waebrania 11:6, anakuambia lakini pasipo na imani hauwezi ukampendeza Mungu. Kwa hiyo amini kwamba ubatizo huo wa Roho Mtakatifu na Yesu atakubatiza. Lakini cha nne, mtambue Yesu kuwa ndo chanzo cha huo ubatizo na sio mchungaji wako. Ni kweli mchungaji huenda amekuombea, amekuwekea mikono au amekupa vazi, lakini akili, fahamu na mawazo yako yote yamwelekee Yesu. Mathayo 3:11. Tano, mwamini kila kulitunza neno lake. Mwamini na litunze neno lake, Yohana 7:38. Unapolitunza neno la Kristo ukatembea katika njia yake, ya maana atazidi kukulinda na kukupa vipawa vingi zaidi. Sita, muombe ili akubatize mwenyewe, Luka 11:13. Mungu anapokubatiza kwa Roho Mtakatifu, ya maana anakujaza nguvu, uweza, mamlaka, ushindi. Lakini kitu cha saba, ujazo wako unaweza kutokea kabla ya ubatizo, Matendo 8:17, 10:44. Kwa hiyo wengi wamefunguliwa pia, wamejazwa Roho Mtakatifu kabla ya ubatizo. Kwa hiyo ubatizo hauwezi ukakulimit, lakini pia hata kama umejazwa kabla ya ubatizo, basi jitahidi ubatize, Matendo 8:17 na Matendo 10:44. Lakini kitu cha nane, hii inaweza ikatokea bila kuwekewa mikono, 8:17 Matendo ya Mitume. Si mpaka ili upate karama, upate vipawa, upate macho ya rohoni kwamba lazima uwekewe mikono. Jifunze kuomba rohoni, jifunze kuwa na bidii katika kumtafuta Mungu, jifunze katika kuomba, kufunga, kukesha, jifunze kutembea katika uhakika na imani ya kile unachokisema, na uwe na kiu na hizo karama na vipawa, na Mungu atakuonesha na kukupa. Lakini tisa na mwisho, Roho Mtakatifu sio kwa wenye nguvu bali wasiojua. Kwa hiyo lazima ujifunze kuwa ni mtu ambaye hujui ila unataka kujua mambo ya rohoni. Usijifanye unajua. Mungu anawachukia watu wenye majivuno, ukaidi na watu wasiomtegemea yeye. Kumbuka Yesu anasema pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Kwa hiyo tunapojua haya, basi tutajua namna ya kuweza kujazwa Roho. Roho Mtakatifu anawapenda wanyenyekevu, watu wasiojiinua, watu wasiojifanya bora zaidi ya wengine, watu wanaojiona wa kawaida sana. Hao ndio Mungu huwapenda na kuwabariki kirahisi. Mungu akupe neema ya kumjua, akupe neema ya kumpenda, akupe neema ya kutembea katika ushindi wake. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen. Shalom.